Afadhali nimekutana na wewe hapa.
Umekutana na mimi?
Ndio.
Sasa kwa taarifa yako mguu huu ulikuwa kwako.
Karibu.
Nisikilize sana we mjalana we usiojua vibaya. Yaani wewe umeacha kumrithisha mwanao vitu vizuri, unamrithisha mwanao tabia mbaya ya kuchukua wanaume za watu, si ndio?
Eti unamfundisha mwanao kuchukua waume za watu.
Yeah.
Sikiliza wewe maji kupwa, unayoshindana na kwako mtu mzima kayafuata ya mtoto wako. Sawa? Wewe na mwanao kwanza ana wivu na mtoto wangu kwa sababu mtoto wangu mzuri na amemzidi kwa kila kitu. Kama mimi nilivyokuzidi wewe upo. Ndio roho zinawauma kwa roho zenu mbaya na mtakufa hivyo na roho zenu mbaya. Na hapa banduki mzee Kivumbi kafika kwa mtoto wa kike. Yani hapa siachi. Naanzaje kuacha? Kwa mfano.
Yaani wewe na mwanao maharage ya Mbeya, yaani maji mara moja tu hayanishughulishi mimi kwa chochote. Yaani mimi kwako wewe mimi sitishiki, mimi ndo mama Zawadi. Mimi nimetoka mbali na mume wangu. Umenielewa hiyo? Yaani mimi na maharage kama nyinyi hata sitishiki.
Hivyo mtu mzima kileja, ulishawahi kukaa ukajitathmini kwamba kwa nini mume wako alitoka ndani ya ndoa akanifuata mimi? Mume wako alichokifuata kwangu yaliyomo yamo bibi, upo?
Sasa nakwambia vipi? Mimi safari sikubali. Mziki wangu utaujua. Kama unamfundisha mwanao tabia mbaya, sasa mziki huu mwaka huu utaujua. Siliachi hili neno nakwambia. Yaani sikuachi karibu kabisa.
Yaani wewe na mwanao mnaenda mbele kama mnarudi nyuma. Upo? Na hizi mwanao kakwepa bakora kama wewe.
Sasa nakwambia vipi? Mwaka huu nitakunyosha. Alafu wewe mimi unijue.
Wapi? Unapotaka na mimi.
We, nini? Nini? Eh? Mnanizalilisha leo Kivumbi, sio? Mimi Simba mnanizalilisha? Wake za Simba mnagombana hadharani, wana kijiji waone wote hapa. Nini mnakitafuta kwangu nini? Eh? Mnapigana hapa barabarani mbele za hadhara ya watu eh? Kila mtu anayepita aone wake wa Simba leo wanazipiga eh? Sina wauliza mbona mjibu? Wewe umepata nini huko?
Mtoto wake kamchukua mume wake Zawadi ambaye ni mchumba wake anataka kumuoa.
Sasa huu ujinga ndio mnakuja kuongelea hapa mpaka mnashikana eh?
Ndio.
Sasa hii mwanzo na mwisho leo. Nikisikia tena nitawafanya vitu vibaya. Kila mtu nyumbani kwake. Wewe huko, wewe huko. Kila mtu aende kwake. Na wewe ondoka kwenda nyumbani kwako. Mimi Simba mnanifanyia ujinga huu. Nyinyi.
Wewe Tumpe. Ina maana bado na hasira na mimi? Kwani unahisi Zawadi aliingia ndani kufanya nini?
Hata sitaki ujue.
Sikiliza Tumpe. Moyo wangu hauna nafasi ya kupenda. Moyo wangu una nafasi ya kisasi tu.
Sio zaidi ya mapenzi.
Ndio.
Na humu ndani kafanya nini?
Nilimuingiza ndani ili nimuingize kwenye mtego wangu tu wa kisasi na si kitu kingine. Na wewe huko ulikotoka?
Pate huko. Hey. Kuna habari nzito.
Habari?
Mzee Kirubi wake zake wamepigana
Wamerundana.
wameenda ngumi hivi. Watiana ngumi. Wewe.
Ndani. Kwaheri jamani.
Huu ni mwanzo tu. Kivumbi.
Sasa mzee, kwa nini umeamua tuje kuongelea?
Kuna tatizo nimeliona limeingia hapa. Ndio sababu nimekuita tuongee huku wawili tu, kwa sababu wewe ndio mwanaume ndani ya familia yangu na kutegemea baada yangu mimi.
Sawa.
Sasa iko hivi, kuna panya kaingia hapa kijijini. Huyu panya namuona anafukua fukua kwenye familia yangu, sijui anatafuta nini, sijamuelewa kabisa. Chanzo cha ugomvi wa mama yako na mama yako mdogo ni dada zako, na chanzo cha ugomvi wa dada zako hawa wawili ni huyu panya. Sasa nakwambia, umeelewa?
Kuelewa mzee.
Huyu panya anafukua fukua, sijui hata ametoka wapi, simuelewi. Alafu hata haniogopi mimi, Kivumbi, simba wa kijiji hiki, haniogopi kabisa, wakati wanakijiji wengine wote wananiogopa mimi. Yeye ni nani na anataka nini? Sasa kukuita wewe hapa kwa sababu wewe ndio nakuamini, wewe ndio mwanaume ninayekuamini kwa familia yangu, baada ya mimi ni wewe.
Sawa.
Sasa nimekuita huku usije ukawa watu wanasikia. Nachotaka wewe umtafute huyu panya kokote aliko mpaka umkamate, mlete kwangu, nitamkatakata kama karoti, alafu vile vipande tuviweke kwenye moto tuviunguze mpaka viteketee kabisa, asiwepo tena huyu panya anayesababisha matatizo ndani ya familia yangu.
Sawa mzee. Mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo mapema sana. Labda kama kuna jingine.
Hakuna lingine, nitafutie huyo panya, mlete.
Kuna jingine. Kama hakuna jingine sawa. Mimi niache niende kwanza.
Haya. Haya. Sielewi huyu panya ni nani na anataka nini? Watu wanagombana, tamnyonga nyonga nyonga nyonga, tupa kule. Familia yangu itakuwa na amani. Pumbavu.
Semeni mambo.
Poa.
Taswira yako inaonyesha uko sawa, kuna shida na kuumia. Unajua nimekuita hapa nilikuwa na jambo la muhimu sana nataka nikwambie, lakini nahisi uko sawa. Semeni, unajua kwa nini naitwa Semeni?
Sijui.
Mimi kwa akili yangu haraka haraka nadhani mama yako alikuita Semeni kwa sababu ulizaliwa kuwa mzuri sana, alafu wanakijiji wakawa wanaongea ongea sana kuhusu wewe, ikabidi watupie kijembe kidogo kwamba Semeni, Semeni, lakini mimi nimezaa malkia, tena malkia wa nguvu, malkia ambaye kila mwenye macho lazima muone. Ha? Semeni wangu, waache waseme, waseme, mimi na wewe mpaka milele. Semeni wangu, wewe na Sami mpaka milele. Sawa?
Sema mwongo.
Mimi mwongo? Kwa Nini sasa?
Unipendi wewe hata kidogo yani.
Semeni, wewe ni mwanamke ambaye umeugusa moyo wangu na umezitikisa fahamu zangu za akili. Wewe ndio sababu ya mimi kuishi. Kwa nini sikupende?
Si unampenda Zawadi wewe?
Zawadi?
Ndio.
Hivi wewe unajifananisha na Zawadi? Acha kujishusha basi. Wewe ni Semeni.
Yaani mimi napigwa kwa sababu yako wewe. Unaona?
Unataka kuniambia Zawadi ndio wakufanya hivi? Sikiliza Semeni. Naomba unisamehe sana kwa kuumia kwa ajili yangu. Ila nakuahidi sitaruhusu mtu mwingine akuumize kwa ajili yangu. Na huyu Zawadi wewe lazima nitamshughulikia. Sawa? Unajua Semeni, mimi ni yatima. Wazazi wangu walikufa kwa kuchomwa na moto. Tena aliyewafanyia hivyo yupo katika kijiji hiki hiki. Hata mimi maisha yangu yako hatarini kwa sababu ananiwinda. Na wewe ndo ngao yangu. Wewe ndo sababu ya mimi kuendelea kuishi. Hapo mwanzo nilikata tamaa kabisa ya kuishi, ila wewe umenipa tumaini. Naomba unipende, uchukue nafasi ya wazazi wangu, unifariji. Sawa? Niahidi
Sawa sawa. Usijali.
kweli. Baadaye uje nyumbani na zawadi yako.
Zawadi?
Na bado huu ni mwanzo tu. Kivumbi.
Kuliko ni mwenzetu. Maana ulikuwa ndani muda si mrefu unaugulia maumivu. Ukatoka hapa kimya kimya bila kuaga. Saa hizi umerudi una furaha kama yote.
Ndio mama. Kwa sababu nimekutana na Sami hapa.
Sami?
Ndio. Ameniambia kila kitu.
Amekwambia kila kitu. Kuhusu nini?
Sikusana na Zawadi.
Zawadi?
Ndio Zawadi.
Zawadi amefanya nini?
Hampendi Zawadi, ananipenda mimi peke yangu.
Mama wewe. Hampendi Zawadi, anakupenda wewe peke yako. Una uhakika gani na hilo?
Nina uhakika kwa sababu Sami ni mwanaume wa kipekee.
Anapokupa wewe maneno mazuri ya kukudanganya, ndivyo anavyomwambia Zawadi maneno mazuri ya kumdanganya pia. Zawadi sio chizi, akufate wewe mgombane kwa sababu yake yeye. Amini usiamini.
Lakini mama, Sami nishampenda.
Haya.
Utajua mwenye na huyo Sami wako.
Mimi ndio nishakwambia mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Sasa mimi ndio nishakwambia hivyo. Mimi hapa nilipo mambo yako mimi mwenzangu nimekushindwa.
Wewe familia yako na nyumba yako ndio hii. Mimi nishakuwekea na mashamba yote hayo, unasema unaondoka unakwenda wapi?
Yaani wewe unaona unayofanya haya?
Yepi sasa?
Haya unafaa uyaoni?
Yepi ninayofanya mimi ambayo siyaoni mimi kila kitu?
Wewe unapendelea upande mmoja. Mimi tabia hiyo mimi sipendi. Umeelewa vizuri sana. Yaani sisi hapa hatuna hata thamani mbele yako wewe.
Wewe hayo unasema.
Kabisa mama.
Wewe tena kaa kimya kabisa, mimi naongea na mamako.
Usimseme, mwache aongee, kwani huyu mtoto anaelewa.
Achana kumuingiza mtoto kwenye matatizo yako wewe na mimi.
Nakwambia vipi wewe tabia yako mbaya wewe unapendelea. Wewe si ulimpiga huyo?
Msikilize. Wewe kumpiga huyu ni kumfunza, kumfundisha ajue maisha ya watu wanavyoishi. Kumbe kingine nini unafikiri?
Ah.
Haya yamekwisha, wewe baki hapa ndio kwako, hakuna kuondoka.
Nimesema mimi hapa sikai. Hapa mimi sikai.
Wewe huwezi kuondoka.
Mimi naondoka na wanangu
Nenda mama.
Unakwenda wapi?
mimi naondoka.
Unakwenda wapi?
Hey,
Anza na mama eh.
Wewe yupo nani kule niliko kutoa wewe sasa? Baba yako yupo, mama yako yupo.
yuko nani? Sina ukoo, si ndio?
Wewe hapa ndio kwako wewe.
Sasa mimi naondoka hapa sikai.
Wewe huondoki kwenda popote.
Mimi nachukua wanangu naondoka.
Mama.
Nilishasema uondoke kwenda popote.
Nini lakini? Kuna kila siku najaribu kuongea na nyie. Mnawapa faida majirani kila siku.
Sio hivyo Herode mwanangu. Huyu babako kazidi anapendelea sana. Unakumbuka kuna siku alimpiga huyu?
Mimi sina ninacho.
Sawa mama, nisikilize. Naomba nielewe.
Eh?
Swala naomba uniachie mimi. Afu baba, kuna issue muhimu sana tuongee.
Naam. Twende.